Happy Sunday wapenzi watazamaji popote mlipo. Karibu niweze kuwaelezea yale ambayo yametendeka hii leo tarehe 19 Januari mwaka 2025. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. Mwenyezi Mungu awabariki. Zidi kuniambia sehemu ambazo mupo, sehemu ambazo mnanitazama kutoka kwazo. Mtazamaji, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kumtaja Rais William Ruto kwenye kesi ambayo ameweza kufikisha kwenye mahakama ya rufaa. Unajua katika taifa letu la Kenya tuko na vitengo vya mahakama. Tuko na High Court, tuko na Court of Appeal, tuko na Supreme Court. High Court ndio inaitwa mahakama ya juu, yaani mahakama kuu. Alafu tuko na Court of Appeal, mahakama ya rufaa. Alafu tuko na Supreme Court, unaweza ukaiita mahakama ya upeo vile vile. So Gachagua ameweza kuwasilisha kesi kwenye mahakama ya rufaa, Court of Appeal, mahala ambapo ameweza kumtaja Rais William Ruto, ameweza kumtaja Moses Masika Wetangula pamoja na Amason Kingi kama watu ambao wanapaswa kujibu maswali. So, je, ni kesi gani hii ambayo Gachagua amefikisha mahakamani na mbona ameweza kuwataja Rais William Ruto, Moses Masika Wetangula, mbona ameweza kuwataja Amason Kingi na ameweza kuwashtaki majaji? Gachagua inaonekana kwamba ameamua sasa kujipigania mahakamani ili kupigana na uamuzi wa mahakama kuu, yani High Court, kumuondoa mamlakani. Sasa hivi ameweza kuwasilisha kesi katika mahakama ya rufaa. So Gachagua has sought to challenge the High Court's decision to impeach him as a deputy president by filing a fresh application to the Court of Appeal. So unakumbuka mwezi wa 10 mwaka uliopita mahakama iliweza kuruhusu Kithure Kindiki akaapishwa. Ni ishara kwamba mahakama iliweza kukubali kwamba Gachagua aende nyumbani. So Gachagua ameweza kuwasilisha kesi mahakamani akijaribu kupingana na uamuzi ule wa mahakama kuu. Katika jaribio lingine Gachagua ambalo anataka kulifanya ili kuokoa siasa zake, Gachagua ameweza kumtaja William Ruto kama mwenye atajibu mashtaka katika kesi ambayo mawakili wake Rigathi Gachagua wameweza kusema kwamba watu ambao wanaitwa majaji hawakukuwa na uaminifu wa kutosha. Kuna wale majaji ambao waliweza kushughulikia kesi yake Rigathi Gachagua mwaka uliopita. Gachagua anasema kwamba wale majaji hawakukuwa wanaaminika, na hivyo basi ameweza kumtaja Rais William Ruto kwenye hiyo kesi ndani. Na nielewe wapenzi watazamaji, hawakukuwa wanaaminika, conflict of interest. Gachagua analalamikia benchi la majaji watatu ambao waliweza kusikiliza kesi yake mnamo Oktoba mwaka 2024. Gachagua akiendelea ama kipindi ambapo alikuwa anaendelea angalau kuzuia asije akaondolewa mamlakani mnamo Oktoba mwaka 2024, aliweza kupata pigo kutoka kwenye mahakama kuu, yani High Court, kipindi ambapo mahakama ile iliweza kuamua kwamba Deputy Chief Justice Philomena Mwilu aliweza kufuata sheria pamoja na kikatiba kipindi ambapo aliweza kuteua benchi la majaji watatu kusikiliza kesi yake Rigathi Gachagua. Benchi lile la majaji watatu walikuwa wanajumulisha Anthony Mrima, Eric Ogola, Frida Mugambi. Sasa kwenye kesi ambayo Gachagua ameweza kuwasilisha tena mwaka 2025, anaonyesha kutoridhika kwake na uamuzi wa mahakama ya juu ambayo ilikuwa ama mahakama ya juu kwenye kesi ambayo ilikuwa inaongozwa na hawa majaji Anthony Mrima, Eric Ogola pamoja na Frida Mugambi. Kuna wale ambao wataniuliza ni kitu gani ambacho kiliweza kufanya Philomena Mwilu kuweza kuchagua jopo la majaji watatu kusikiliza kesi ya Rigathi Gachagua, ili hali mtu ambaye anapaswa kuweza kufanya hilo ni jaji mkuu. Kile kipindi iliweza kusemekana kwamba jaji mkuu hakukuwa nchini. So mtu ambaye anaitwa Philomena Mwilu akachukua kazi ya Chief Justice, akaamua kuchagua jopo hilo la majaji. So Gachagua yeye anasema kwamba hakukuwa na imani kabisa na majaji wale, so ile kesi inafaa kuweza kuangaliwa upya. Je, Gachagua hakukuwa na imani na hawa majaji watatu kivipi? Katika barua ambazo tumeweza kuziona, wapenzi watazamaji, kwenye kesi ambayo Gachagua aliweza kuwasilisha wiki iliyopita kwenye mahakama ya rufaa, yani Court of Appeal, mawakili wake Rigathi Gachagua wakiongozwa naye wakili David Munyi Mathenge wameweza kuonyesha dalili zao kwamba hawakukuwa na imani na lile benchi la majaji watatu ambao ni Anthony Mrima, Eric Ogola, Frida Mugambi, kwa kile ambacho wanasema kwamba wako na uhusiano wa karibu na viongozi ambao wako mamlakani ambao wanamchukia Rigathi Gachagua. Particularly waliweza kumtaja Justice Anthony Mrima ambaye alikuwa mmoja wa lile jopo la majaji watatu ambao waliweza kusikiliza kesi ya Gachagua kwamba Anthony Mrima yuko na uhusiano wa karibu na Senate Speaker Amason Kingi, na kipindi kimoja Justice Anthony Mrima aliweza kufika kwenye harusi yake Justice Mrima, kitu ambacho Gachagua anasema kwamba kinaonyesha uhusiano wa karibu wake Amason Kingi na Anthony Mrima. Kwa hivyo anasema kwamba huenda Amason Kingi na yeye aliweza kuchangia kuambia Anthony Mrima waondoe Gachagua mamlakani. Vilevile kikosi hichi cha mawakili wake Rigathi Gachagua wanasema kwamba Justice Eric Ogola, jaji wa pili ambaye alikuwa anasikiliza kesi ya Gachagua kwa lile jopo ambalo liliweza kuchaguliwa na Philomena Mwilu, mke wake anafanya kazi katika hii serikali ya Bwana Ruto, na mke wake Justice Eric Ogola aliweza kupewa kazi na Rais Ruto. That is the reason as to why niliweza kukuambia kwamba Gachagua ameweza kumtaja William Ruto kwenye kesi ambayo amewasilisha kwenye mahakama ya rufaa. So wanasema kwamba huenda William Ruto alimpigia mke wake Eric Ogola simu akamwambia kwamba ambia mume wako aweze kufanya mambo, tutampea chai. So Gachagua anasema kwamba hakukuwa na imani sana na wale majaji ambao walikuwa wanaamua kesi yake. Kwa hivyo basi anaomba mahakama ya rufaa Court of Appeal iweze kuangalia upya ile kesi. Mtu ambaye anaitwa Speaker Speaker Moses Wetangula, na yeye aliweza kutajwa kwenye hiyo kesi yake Rigathi Gachagua kwa sababu aliweza kusimamia wabunge ambao walikuwa wanatoa maneno makali bungeni kumtusi Rigathi Gachagua kipindi cha impeachment. Mfano, Tulisikia mtu ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah akisema kwamba Rigathi Gachagua ni mtu ambaye yuko na roho mbaya, anaweza kaua hata rais. So yale maneno ndio yameweza kufanya Bwana Speaker Moses Wetangula akaweza kutajwa pale ndani, kwa sababu yeye ni kiongozi wa nyumba ya parliament. Mbona hakuweza kuambia mbunge kama vile Kimani Ichung'wah aweze kuretract, aweze kuomba msamaha kwa kuweza kutumia maneno kama yale? Vile vile majaji wa High Court Anthony Mrima, Frida Mugambi pamoja na Eric Ogola na wao wameweza kushtakiwa kwenye hii kesi ambayo Gachagua ameweza kuitaja. Gachagua said that the judges are also accused of determining the merits of the recusal applications before hearing the parties in the recusal application. This is according to Gachagua's legal team was blatant denial of his rights to fair hearing. Further, the judges were accused of failing to take into consideration Justice Chacha Mwita's orders from October 18, 2024, halting the replacement of Gachagua as a deputy president. At the time, Mwita claimed Gachagua's application raised pertinent issues that needed to be heard and determined by the court. So Gachagua ameweza kushtaki majaji hawa watatu kwa kile ambacho wanasema kwamba waliweza, kwa kile ambacho Gachagua anasema kwamba waliweza kufanya uamuzi bila ya kuweza kusikiliza kesi yake vilivyo. Gachagua anasema kwamba waliweza kusikiliza serikali peke yake na hawakuweza kumsikiliza yeye upande wake. So kutokana na hayo wameweza kuomba mahakama ya rufaa iweze kutupilia mbali uamuzi wa High Court. Vile vile Gachagua anasema kwamba majaji hao watatu Anthony Mrima, Eric Ogola pamoja na Frida Mugambi waliweza kufanya maamuzi bila ya kuzingatia maamuzi ambayo yaliweza kutolewa na Justice Chacha Mwita akiomba Kithure Kindiki asije akaapishwa kama naibu rais kabla ya kesi ya Rigathi Gachagua kusikilizwa kwa sababu ilikuwa na uzito. So, in the latest application, Gachagua's legal team is seeking to have their appeal heard while also having the ruling made by the three judge bench on October 2024 set aside and the same be substituted by the decision of the Court of Appeal. So Gachagua katika hii kesi ambayo ameweza kuwasilisha, number one, anataka kesi yake iweze kusikilizwa haraka kutoka kwa haya ambayo nimekuelezea. Number two, anataka ule uamuzi ambao uliweza kutolewa na mahakama ya juu High Court kwamba Kindiki aweze kuapishwa uweze kuondolewa, na uamuzi ambao utakaotolewa na mahakama ya rufaa Court of Appeal ndio uweze kutiliwa maanani. Je, Gachagua atapenya? Ladies and gentlemen, sisi tunamtakia Rigathi Gachagua mema katika hili ombi lake la mahakama. Ninakuomba uzidi kusikiliza kituo cha Kenyan Media. Ninarejea na mengi tena zaidi. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Sijui wazo lako ni lipi?